Kwa uamuzi wenu wa kuanzisha kikundi hiki cha kiuchumi cha kuwezeshana kama mlivyoeleza kwenye malengo yenu mwaka uliopita. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, lakini mtaji mkubwa kuliko wote ni umoja. Mtaji wetu mkubwa ni kuungana kwa unyonge wetu, hatimaye tunajinyanyua kiuchumi. Na kwa bahati nzuri, serikali ya kipenzi chetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mazingira ya kisera na kisheria yanayoruhusu vikundi vya aina yenu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Dr. Samia. Sasa kama rais kaamua hilo liwe sehemu ya maisha wa Tanzania, sisi wasaidizi wake lazima kuwa mstari wa mbele kila ukiitwa na wenye vikundi hivi wanaotekeleza sera, sheria na miongozo ya rais wetu, uungane nao, uwatie shime ili yaliyopangwa yaweze kuendelea vizuri zaidi. Waunge mkono kina mama mnaoamua kupambana kuondoa umaskini kwa kukusanya mitaji yetu midogo midogo. Mikopo inayotolewa na serikali, hususan serikali za mitaa, zinalenga kuwasaidia wananchi walio kwenye vikundi wanaweza kurejesha, lakini ni mikopo isiyokuwa na riba. Unaomba shilingi milioni 1, unarudisha milioni 1. Hapo vipi ndugu zangu? Na tuende mbele, tumekubaliana kwamba kukopesha 500,000 milioni hela ndogo mno. Andaeni mradi ambao mkopo mtakao uomba usipungue milioni 5, sisi tutawapigia debe. Kwa kutambua juhudi za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama yetu yule jamani, halali isipokuwa kila siku anashughulishwa na masuala ya Watanzania. Mambo makubwa aliyofanya rais huyu, watu wa kawaida walikuwa waamini kwamba rais mwenyewe kaja kwa mujibu wa katiba baada ya kufiwa na rais mtangulizi wake Mheshimiwa Magufuli, naye alikuwa makamu wake. Rais mwenyewe Tanzania hawajawahi kuona rais mwanamama, lakini mambo aliyoyafanya, si tunakubali jamani mziki wake, sio? Mambo makubwa mengi amefanya rais wetu. Kwangu mimi Butiama, miaka yangu miwili na nusu mitatu niliyokuwa naye, ninawashuhudia kwamba rais anafanya makubwa. Amefanya makubwa Butiama, amefanya makubwa mkoa wa Mara, anafanya makubwa Tanzania nzima.